Lakini nitaanza pale mstari wa 25. At your own time you can visit the whole of the chapter. Matendo ya Mitume 16, the whole of the chapter iko na mambo mema inaweza ikakusaidia, lakini nitaenda kuanzia mstari wa 25 mpaka pale 31. Na ujumbe wetu, no foundation of my enemies will stand against my life. Amen. No foundation of my enemies will stand against my life. Na kabla tusome, nataka niwakaribishe kabla tuende kusoma, nataka nikaribishe wale mnatupata mkiwa mbali. Hapa ni Mountain of Disciples Ministry, mahali tunaabudu Mungu katika roho na kweli, na mahali popote natupata, tarajia sana kutembea na Mungu, tembea pamoja na wale wengine tuko hapa katika ukumbi, na utabarikiwa pamoja na wale wengine. Wakati watu watakuwa wakiponywa, bado na wewe utegemee muujiza wako. Mungu ni mwema, tukaweze kuendanisha pamoja. Maandiko inasema mstari wa 25, Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine waliokuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Mstari wa 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga kataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, nawe utatoka pamoja na nyumba, na wewe utaokoka pamoja na nyumba yako. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru ni kwa maana kuna mtu ako kwa kifungo fulani na anauliza ni nini anaweza akafanya ndio akafanikiwa. Minyororo ambao Bwana mabwana imemfunga na anga ambazo imemfunga yeye, asiwezi kamruhusu bila Bwana mabwana maombi na nyimbo za kuabudu. Milango imefungwa Bwana mabwana mingi ya watu, lakini leo kupitia kwa sifa ambazo tunaenda kuingia baada ya hii neno Jehova Shammah, najua kuna minyororo ambao Bwana mabwana itaachilia maisha ya watu ambao Bwana imewafunga. Kuna mtu anaponywa leo Jehova, sababu wewe uko hapa. Sante mwana wa Mungu, maana utatuongoza. Mipango yote ya giza tunaikataa katika jina lako. Tawala madhabahu yako na watumishi wako wale ambao Bwana mabwana wamefungwa na nguvu za giza. Bwana wa mabwana, kupitia kwa nyimbo za leo, kupitia kwa mbudu, wache Yesu Kristo kawe mlinzi mwema na mtetezi mwema. Jina lako tuomba tukiamini, amen. Nataka tuongelee kuhusu watu hao wawili walikuwa gerezani, sababu ya kazi zao walikuwa wakizitenda, maana Mungu alikuwa amewatuma kufanya kazi kama hizi. Maandiko inasema ule mstari wa 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa ungusi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuangua. Kumfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Amen. Msichana mmoja alikuwa anatumika sana na maroho ya giza. Na msichana huyu kuna mambo kadhaa alikuwa nayo katika safari ya maisha yake. Huyu msichana atajwi jina lake, lakini maandiko inamuita msichana. Na alikuwa anatumika sana na nguvu za giza. Biblia inasema nyakati zile na hapo nyuma, maandiko inasema ya kwamba ni msichana alikuwa amefunga njia za waumbili na wasikuje kufanikiwa katika kila hatua. Na watu wale walikuwa wakati huo waliishi na msichana huyu, pengine walimuita nabii, maana msichana huyu angekuambia kile ambacho kiko kwenu, lakini ni roho ambao haikuwa imetoka kwa Mungu. Akikutana na wewe atakuelezea nyumbani kwenu mko watu wangapi, mtu huyu anafanya Mombasa, atakuelezea kila kitu. Maana alikuwa na hiyo roho, alikuwa amepewa kutoka huko kuzimu. Haikuwa roho ambayo imetoka kwa Mungu. Sasa msichana huyu watu wengi walikaa wakienda kwake na kumpatia pesa, maana maandiko inasema ilikuwa ni kazi yake kufanya hivyo ndio akapate mshahara kutoka kwa watu. Msichana huyu masaa na wakati ukafika, na ndio sasa akaondoke katika kifungo ama safari yake ikatambulike vizuri. Biblia inasema alipokuwa akielezea watu kuhusiana na maisha yao, anaweza akakwambia nimeona kwenu kukiwa na hii, na ukipata kweli, ukifuatilia unapata kweli amekuambia kwenu kuko na ng'ombe 20, kweli unahesabu unapata siko namna hiyo. Ni msichana alitafuta pesa kupitia kwa watu wengi, lakini roho hii haikuwa imetoka kwa Mungu. Kama leo kuna watu ambao wanaweza wakakuelezea kuhusiana na nyota ya kwenu, kuhusiana na maisha ya kwenu, akwambie kule kwenu nimeona kuna mama mmoja amelazwa hospitali, useme hiya ni kweli, na mpaka wakuelezea ile kitu ambao ni ya kutisha moyo wako wa maisha ya mtu ule ambaye ameelezewa. Kwa hivyo watu walikuwa wanakuja wanaketi, anawaelezea habari za kwao, anawaelezea vile watapata kazi. Ninaona utapata kazi, ninaona utafanya hivi, lakini baada ya hapo kifunguo kimekosekana cha kufungulia ule mtu yale maono mtu ule aliona. Akakaa akidanganya watu. Na wakati mmoja, wakati Paulo na Sila walipokuwa wakienda masaa ya kusali, maana maandiko haijabainisha walikuwa wanaenda saa ya jioni ama ni asubuhi, lakini Paulo anasema tukakutana na yeye tukienda katika masaa ya kusali. Na nikauliza swali moja, ni wangapi umekutana na wao ukienda katika kuabudu kwako, ambao sasa wamevuruta injili na nyuma, na ndio usiende katika kuabudu? Maana Paulo na Sila walikutana na msichana wakienda katika mahali pao pa kusali, na Biblia inasema na hapo shida ikaanza, maana wamekutana na roho mbaya, si ile wanakutananga nayo Sunday zile zingine. Asubuhi ukiamuka ukienda kanisani, angalia ni nini imeingia kwako. Si lazima ukutane na ule msichana, Lakini kwa nyumba yako kuna mambo yanaweza yakatokelezea ya kukwasana hapo, na useme leo nasikia hapana, ni kama sisikii kwenda kanisani, maana kuna roho ambayo imekuja asubuhi. Mbona haikuja Monday na haikuja Tuesday? Mbona katika wiki haijakuja, imekuja masaa hiyo hiyo ya wewe kwenda kanisani? Ni wangapi tuko pamoja? Biblia inasema ya kwamba wakakutana na msichana huyu na hapo hapo mambo ikaharibika. Kuna watu utakutana na wao katika safari yako ya wokovu, wengine watakurudisha nyuma zaidi. Asubuhi unaamuka unapata wageni ndio wanakuja katika nyumba yako asubuhi. Umejiandaa kwenda, lakini ukiamuka watu ndio hao, unasema siwezi kuacha wageni. Maana msichana huyu anakutananga na watu wakienda kusali. Msichana huyu anatakanga kufunga baraka za watu wasikuje kubarikiwa. Msichana huyu ataamuka kila asubuhi, atakuwa mchana na atakuwa hata jioni, akutane na maisha yako unapokwenda mahali pako pa kusali. Biblia inasema ya kwamba msichana huyu alidanganya watu wengi sana. Na wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiomba ama wakienda kwenda kuomba, msichana huyu alikutana na wao na akasema, mbona hawa ni watumishi wa Mungu, wanaelezea watu habari za kuokoka. Maana msichana huyu hakutaka watu waokolewe. Kuokoka ni nini? Ni kutoka kwa shinda zile ambazo uko nazo, kumwamini Jehova Shama kwamba yeye anaweza akakusaidia. Sasa msichana huyu maandiko inasema hakuwa akitaka waumbili habari za watu kufunguliwa na kuokoka. Pigia Yesu makofi. Sijui umekutana na wasichana wa aina gani, na sijui umekutana na maroho ya aina gani ambao sasa haitaki ukisonga mbele, haitaki ukienda kuhubiri, haitaki uende ukaombe. Yaani kile ambacho umekutana nacho cha kuchukisha chini, ndio msichana huyo huyo alikutana na Paulo na Sila, akafunga njia za kila mtu, akafunga masikio wasisikie, akafunga masikio watu wasiingie katika madhabahu. Sababu ni mtu ako na hiyo roho ya kufunga. Biblia inasema ya kwamba akakuwa na kelele, maana kuna watu wamepita wako na moto, watu ambao wako na mafuta. Anointing itaharibu kila mikakatali yote ya shetani. Alipoona watu wamebebana na silaha kali, akaanza kushout. Maandiko inasema akaanza kupiga kelele, hao ni watumishi wa Mungu, wanatangaza watu wafunguliwe, wanatangaza watu waokolewe. Na maandiko inasema ya kwamba Paulo akamgeukia, maana kwa roho yake alisikia hapana, hawezi akaendanisha na msichana kama huyo. Maandiko inasema ya kwamba akangeuka nyuma na akamkemea, akakemea ile roho ilikuwa ndani yake. Maandiko inasema ya kwamba na alipomkemea akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo, roho ambayo inakuandama iachilie maisha yako. Na masaa hayo hayo maandiko inasema na ile roho ikaachilia maisha yake. Sema amen. Kuna maroho mengine kama injakemewa kwa jina la Yesu Kristo haiwezi ikatoka, haiwezi ikatoka kwa maisha ya mtu. Itambaki ikikusumbua, itambaki ikikaa hapo, maana kuna mizimu na watu kule wametoka. Waliambiwa ya kwamba nyinyi katika hii familia yenu hakuna mtu atakuja kusonga mbele, maana kila wakati ukitaka kwenda kuabudu na kuomba, msichana huyu atatokelezea akwambia hapana, aanze kufunga njia zako. Na wewe sababu akili yako itakuwa ni ndogo, utafuatana na yeye aende akuelezea habari za kwenu, na baadaye at the end of the time utakuwa umepoteza kila kitu. Sema amen. Misingi ambayo imewekwa na shetani kuhusiana na maisha yako, wacha isisimamishe kuabudu kwako na kuingia kwako katika kanisa, maana wakati na masaa kila kitu imehesabiwa. Amen.
Masaa yako kuishi hapa duniani imehesabiwa, kuishi kwako kumehesabiwa, hesabu yako utatoa. Maandiko inasema ya kwamba wakamkemea, lakini watu wa kwao wale walikuwa wanapata faida kubwa kupitia kwa huyu msichana, wakachukua Paulo na Sila ndio waende wape some of authorities, maana walikuwa wanahubiri Injili na msichana huyu alikuwa anajulikana sana. Na maandiko inasema watu wale walienda wakaelezewa, watu hawa si watu wazuri, wanahubiri, wanabadilisha mambo hapa. Ikasemekana wachukuliwe kwanza, wachapwe na wawekwe katika gereza. Maandiko inasema na watu wote, sababu wamekutana na ile roho asubuhi wakienda kanisani, hii roho bado inawafuata na inataka kuwamaliza. Biblia inasema ya kwamba watu nao wakaamuka, wakaamukia Paulo na Sila, wakawatoa nguo kwanza na wakawachapa, wakawaumiza. Maana roho ambayo unakutana nayo ukienda katika madhabahu, angalia ni roho ya aina gani ile ambayo inakuja kwa maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba hao wandugu maisha ikawaendea vibaya, ni kukutana na mtu asubuhi ambaye ni mtu amegusa maisha yako vibaya. Maandiko inasema watu hao wakaanza kuwachapa na wakawapeleka wakawafungia. Sema sitafungiwa. Inua mkono wako, sema sitafungiwa. Kuna watu wanasikia habari za msichana leo. Every morning when you wake up, unasikia habari za msichana huyu anakutana na wewe masaa ya asubuhi ukienda kusali. Na kama ni masaa ya kwenda kuabudu Tuesday, unapata umepatiwa kazi zingine uelewi, maana msichana huyu ameripoti kwako, anakuambia hapana, uendi. Ni msichana wa kufunga njia. Na kwa nini unakubaliana na yeye akufungie njia ndio usimuone Jehova Shammah? Maandiko inasema na usiku ukiwa hapa katikati, watu hao wakaanza kuabudu, maana walikuwa wamechapwa, wameumizwa, naona vidonda vya mikono yao na uso, damu ikiwatoka sababu ya Injili na sababu ya kukutana na msichana asubuhi akawaharibia safari yao ya kuabudu. Maandiko inasema ya kwamba masaa ya usiku katikati wakaanza kuabudu. Sema kuabudu. Mambo mengine pasipo na nyimbo za kuabudu na kuomba, minyororo mingine haiwezi ikaachilia mtu. Na leo tunaenda kuingia kwa kipindi kama hicho, ndio tukaone Paulo na Sila. Maandiko inasema walipokuwa pale gerezani, wakati walianza kuabudu, maana nyimbo zingine hungusa roho ya Mungu. Ndio minyororo ya watu wale wengine walikuwa walisikiza kwanza, hao watu ni wa aina gani, na nyimbo hizi wako nazo ni nyimbo za aina gani? Lakini zilikuwa nyimbo za kuabudu, na watu wote wakaanza kuwasikiza. Sijui wakati umeingia katika kuabudu, ni nini unasikianga kwa moyo wako? Wakati unaumbiliwa neno, ni nini inakujanga kwa moyo wako? Biblia inasema na wafungwa wale wengine wakaanza kusikia nyimbo za hao watu, na mtu alikuwa amefungwa namna hii. Sasa minyororo ikaanza kutoka yenyewe, milango ikaanza kufunguka, sababu kupitia kwa nyimbo mambo yao yakaanza kubadilika. Sema amen. Kupitia kwa nyimbo za leo, sababu nataka tuwe na wakati wa kwenda kuabudu. Minyororo ambayo imefunga maisha yako, basi na ikaachilie. Ibada kama hii ilikuwa na kina Paulo na Sila, ikafanyike kwako. Wewe ni mfungwa kwa mambo fulani, unaelewa yale ambayo amekufunga. Ni mambo gani nyumbani hayasongi? Sababu wakati waliwekwa pale gerezani, milango ilifunguka na mtu wa kusimamia gereza akakuja akiwa amekimbia sana, akachukua upanga anataka kujimaliza. Haya, akaambiwa hapana, sisi tuko hapa sisi sote.
Usiweze kufanya mambo kama hayo, usijitoe uhai. Akauliza, na nitafanya nini kusema ukweli? Paulo na Sila wakaambia mtu huyu, mwamini Bwana Yesu, mwamini Bwana Yesu na wewe na nyumba yako mtaokolewa. Sema amen. Sasa si wewe peke yako unaenda kuokoka leo, lakini pamoja na jamii ya kwenu itafunguliwa kupitia kwa maombi ya Paulo na Sila, ambao tutaenda kuingia kwa kipindi kama hicho. Na kuna watu Mungu ataenda kuwabariki, na kuna watu njia zitafunguka zile ambao zimefungwa na ule msichana. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Wale tuko pamoja, shangwe na vigelegele. Wakati mwingine watu wanapokuwa wakishangilia, ndio minyororo mingine hutoka na kuachilia maisha ya mtu. Sema amen. So shetani hapendangi kusikia kelele mahali, maana ni mwoga. Akianza kusikia kelele atatoka na aende. Sema amen. Fundisha moyo wako kupiga kelele za maombi na nyimbo za kuabudu wakati shida imeingia. Wakati msichana huyu amekuja, anza kupiga kelele yako ukimwambia Bwana, take over, take over, take over, take over in the mighty name of Jesus, na kuamulisha kila roho kwa jina la Yesu. Usiamulishe kwa jina la pasta wako, lakini amulisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sababu Mungu amekupatia kibali, amekupatia nguvu na uwezo wa kukabiliana na kila roho na kila tatizo. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu akauliza, nifanye nini? Kama leo nasikia swali hiyo iko na watu wengi, na nifanye nini ndio mambo yangu ikawe sawa? Mtu huyu aliambiwa, mwamini Yesu na wewe na nyumba yako mtaokolewa. Sema amen. Watu wanaokolewangwa kutokana kwa mambo mengi. Konia, mtu huyu alilaaniwa na familia yao yote, na kule kwao kulikuwa na mfalme fulani. Jeremiah 22. Nataka tukaangalie hapo, maana nasikia tukaombe leo nyimbo za kuabudu. Jeremiah 22. Nani amefika pale jameni? Nani amefika pale? Kuna kitu nataka tukaone hapo. Jeremiah 22 verse 29. Usikie vile watu wanalaaniwa na miungu ya huko kwao. Ulitoka nyumbani ukasema mimi naingia Nairobi, lakini kuna watu waliongea kuhusiana na hiyo familia. Wakati utatoka, na kama ni watu wa kubarikiwa, ni kweli utakutana na watu ambao wako na ndesi nzuri ya kukupeleka kule unataka kwenda, lakini inafika mahali, kwa sababu wapo kwenu kwa compound, kuna watu walitangaza kweli hapa kusiwahi toka msichana na akaolewe, kusiwahi toka kijana akapate kazi, kusiwahi pata mtu kazi ya serikali. Na maandiko inasema ya kwamba Konaya, ukisoma hapo nyuma utapata Konaya akilaaniwa, sababu nchi ndio inatokana na kila kitu chote chema. Utajiri utatoka kwa mchanga huyu, na mchanga ukishalaaniwa, sema amen. Mchanga ukishalaaniwa hapo kwenu safari itakuwa mbaya, utajaribu kila kitu na hakitafaulu. Sema amen. Sababu wale watu walitamka maneno kama hayo kuhusiana na maisha yako. Wewe mbona hujatamka neno kuhusiana na wao, vile utawatoa ama utatoka katika anga zao? Maandiko inasema mstari wa 29, maandiko inasema ya kwamba 22:22, maandiko inasema nataka tuangalie mstari wa 20. Nataka usikie vile inji inaambiwa kuhusiana na wewe. E inji, e inji, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba ana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake Atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Sema amen. Maandiko inaongelelea kuhusu Konaya na Konaya wa siku ya leo vile alilaaniwa. Na wakati mtu ameitwa mara tatu, Francisca, unaitwa mara tatu, nikikuita mara ya kwanza unaona ni vile pastor ananitanga. Lakini ukiitwa mara tatu lazima ukue attention, kwani naambiwa nini? Na hapa inji imeitwa mara tatu. Inji, sababu mtu huyu anakaa hapa. Sababu huyu mtu anategemea inji alime, ajenge manyumba, lakini inji inaambiwa mara tatu. Mtu huyu iandikwe habari ya kwamba hakuna masaa atakuja kubarikiwa na hata aende wapi, na hakuna mtoto wake yeyote atakaye faulu katika maisha. Sema amen. Sasa ndio unaona mtu akiamuka kwenda kazini, unataka kufaulu kwa akili zako, lakini ukienda nchi inasimama inasema tuliambiwa kutoka kwenu hakuna mtu anaweza akasimama akarithi hii familia, hakuna mtu wa kusaidia familia hii. Sasa unasikia supervisor akikwambia we rudi, tutakuita kesho. Unajaribu kwenda kuomba, unauliza Mungu nilikufanyia nini? Unaenda kwa kampuni nyingine, nchi bado inangojea. Na wakati unakaa katika nyumba, hizi roho zinakaa kama zimenyamaza mpaka siku ile utaamuka, ndio zitaamka ziwakilishe kile ambacho kilitangazwa hapo kwenu, kwamba huyu tulisema habari ziandikwe na mchanga huu kwamba hatakuwa na watoto, hatapata kazi na hata faulu katika maisha. Lakini Paulo na Sila wanaonyeshana minyororo hii vile itaenda kuondoka kupitia kwa kuabudu. Sema amen. Na maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu namba 35 mstari ule wa 7, utapata maandiko ikisema na ikielezea wazi kwamba kama wewe ni mteule, ni nini Mungu anapokea kwa mkono wako, ama ni nini anachukuanga kwa mkono wako? Sema amen. Ni kwa sababu wakati umesikia kumenyamazwa na safari yako kumenyamazwa, wewe mwenyewe ukapenda kunyamazwe, sababu Mungu hakuoni mahali popote. Asubuhi ukienda, ukiamuka kuja katika kanisa, utakutana na ule msichana aharibu safari yako ya asubuhi hiyo. Msichana huyo si lazima akuja akiwa msichana, mtu atakuletea kisilani. Lakini wewe kama umeokoka, anza kuelewa mapema, roho hii nakataa mimi nikienda, lakini kwa jina la Yesu lazima niende. Sijui ni roho gani umekutana nazo za kuangamiza maisha yako, lakini leo useme ya kwamba hakuna misingi ambayo itawekwa isimamishwe na ifaulu kinyume na maisha yangu. Misingi ya kuzimu, misingi ya wapi, haitaangusha msingi wangu wa wokovu. Ukamwamini Bwana leo. Maandiko inasema mtu huyu aliambiwa na kina Paulo na Sila, maana aliuliza swali, na nifanye nini nitoke kwa shida hii? Basi maandiko inasema ya kwamba na Paulo na Sila wakamwambia, basi wewe utaokoka, mkubali tu Yesu na wewe na nyumba yako utaokolewa. Ukisoma hapo utaona akiwatoa na kuwapeleka katika nyumba yake, akawaosha vidonda, akaenda akafurahia sana na akabatizwa, jamii yake ikakombolewa. Na maandiko inasema wakati walikuwa wanataka kutolewa katika jela makusudi, walisema hapana, tunataka wale walitufunga tutoke na wao, wakuje watu escort. Na wakakuja wakatoka na wao gerezani. Sema amen. Ikanikumbusha miaka na hapo nyuma, that is 08. Nikitoka jela baada ya kukaa hapo 21 days, Ndio mara yangu ya kwanza kusikia mkubwa wa gereza akisema, chukua huyu kijana msindikishe utoke na yeye hapa gerezani. Nikasema hata huyo askari kifungo ambacho alikuwa amefungwa pengine cha maisha, Mungu aliweza kumsaidia, maana alisema toka na huyu kijana msindikishe. Nikatoka jela nikiwa na escort, askari akiwa hapa amebeba bunduki yake, mpaka nikaenda nikaingizwa kwa ngali, nikaenda kwangu. Ndio siku ya kwanza nikaanza kujua ya kwamba ulinzi uko katika hali ya juu. Katika kila gereza wamekuweka, usione na ukae hapo hapo, we toka. Mwambie Bwana nataka kutoka na wewe hapa, kule naenda nikakuone. Wale watu wa industry nikawasumbua. Masaa yote nilikuwa hapo nikiabudu. Paulo na Sila, ujumbe huu kuna wakati utakuja kukuokoa wakati mwingine. Ukumbuke ni wakati nilisikia Paulo na Sila waliomba masaa ya usiku, na mimi nataka kutoka katika minyororo hii. Basi utaanza kuabudu, mwambie Jehova kile ambacho kimetufunga na maneno yote tulionenewa kwetu, basi Yesu tuondolee hizi roho. Paulo na Sila hawakuwa mabradha wa mzazi mmoja, wale wa mambaba wa huku duniani hii, lakini walikuwa mzazi mmoja juu mbinguni. Wakafanya timu nzuri. Kanisa ya leo hataikose watu. Paulo na Sila alisikizwa na watu wengi sana wakiwa wawili, na maana walikuwa tu wanaenda masaa ya kusali. That's why nikaambia watu Friday tutakuwa hapa mkesha wa maombi tukiomba na milango ikafunguke. Lakini ukiona mtu amekutana na ule msichana na ule mtu ameelezewa habari zake na ni kama amekaa kwa nyumba, wachana na yeye kwanza, wacha akae kwa nyumba yake. Lakini wewe tembea. Paulo na Sila waonekane wakiwa katika madhabahu wakiabudu Jehova. Minyororo ya kila aina inaweza ikatoka, na ikitoka utamshukuru Mungu pamoja na jamii yenu. Usikie leo masisters wangu wote wamepata kazi, na usikie familia hii ingine masisters wangu wamepata ajali, sababu yule msichana ameingia kwa hii familia. Tunafaa kumwomba Jehova. Na swali ni tufanye nini sasa? Tumwamini Yesu na atatenda. Amen. Tusimame. Nitafanya nini? Niamini Bwana. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. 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 Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe.
Nahitaji neema inayotosha. Nahitaji neema inayotosha. Nahitaji neema inayotosha. Minyororo ya kila aina basi ikaachilia maisha yangu. Oh my God and my Father. Fungua nyumba ya kwenu, fungua kanisa yako, fungua madhabahu yako. Ambia Bwana, hakuna misingi ambayo imewekwa basi itawekwa tena kuangusha misingi ya wokovu wako. Mwambie Jehova Shama, mwambie Yesu maana anaweza. Mwambie Yesu maana anaweza. Mwambie huyu Yesu, mwambie Jehova Shama, mwambie anaweza huyu Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza. Yeye anaweza tu, yeye anaweza tu, yeye anaweza. Neema ikatoshe, neema ikatoshe. Huyo mzazi ameteseka ni kwa maana alikosa mtu wa kumwambia mwamini tu Yesu. Ndiyo njia ya pekee ya kujiconnect. Paulo na Sila walipokuwa wakiomba na wakiimba nyimbo za kumtukuza Jehova, ndiyo minyororo iliweza kukatika, hivyo ikaanguka chini, minyororo ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Nasema minyororo hiyo, minyororo hiyo, minyororo hiyo. Mwite Yesu, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Yesu niko hapa. Kila laini za wachawi na waganga ambazo zilikwamisha njia zenu, mwite Yesu, mwambie Bwana ni wewe.
Wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana.
Paulo na Sila, Paulo na Sila wanaomba.
Tukiwa katika hiyo hali, nauliza kama kuna mtu anaweza akasema, mimi nilikutana na yule msichana, mimi nilikutana na huyo mvulana, ilinirudisha nyuma.
Kuna mambo yamekurudisha nyuma, kuna vifungo, kuna maneno watu waliongea kuhusiana na maisha yako.
Lakini leo hii haikupasi kwenda mbele, maana anga tayari ishakamatwa. Ukifanya kila kitu unapata mambo imesimama tu pale, hakuna mabadiliko katika familia na katika huduma hakuna mabadiliko. Huoni ukisaidika hata ukienda wapi. Nauliza mtu kama huyo ambaye ako katika kifungo kama hicho, basi akasonge hapa tukaombe na ukamwamini Bwana. Nataka nikatumie neno ambayo ilitumiwa na Paulo na Sila, mwamini Yesu tu peke yake na wewe utaokolewa na nyumba ya kwenu itaokolewa. Kuna mtu leo atatoka hapa minyororo ikiwa imeanguka yote chini na ukurasa mpya wa maisha ukitangazwa kwa maisha yake. Kuwe na mtu kama huyo asonge hapa tukaombe, naye Bwana akamsaidie. Mipango ya shetani, basi foundation zote zikaachilie maisha ya ule mtu. Bwana atakutetea, Bwana atakulinda, Bwana atakutoa kwa hiyo jela huko amekuweka, lazima utoke. Kifungo ambacho amekufunga mwenyewe unakielewa. Nafasi hii nimepea mtu leo ambaye anasema mimi nimesikia hizo nyimbo na naendelea na kusikia zile nyimbo, na mimi ni mmoja wa wale wanatoka katika gereza. Haijalishi ni gereza ya aina gani, basi nafasi hiyo ni ya mtu ambaye anasonga katika madhabahu na umwambie Bwana, I'm one of them. Mimi nataka nitoke katika hii gereza. Mbona hii gereza imekuwa mbaya kwangu? Chukua nafasi hiyo, nafasi hiyo ni ya kwako, maana nilikutangazia ya kwamba leo utafunguliwa na maisha yako itabaki vile watu wanaiona. Mimi naona watu Mungu akiwafungua leo. Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, minyororo ya watu wale walikuwa wanasikiza bado ilianguka chini. Minyororo hiyo ilipoanguka chini, wakapata neema, watu wakafunguliwa. Mimi nauliza, ni nini ama ni roho gani imekandamiza maisha yako? Hiyo wakati wote ukijaribu kila kitu haisongi mbele. Bwana leo akakutetea na akakusaidie. Worship basi, mtarudi kule nyuma, ndio Bwana ataenda kuwatetea. Nataka tukaombe leo, lakini ni roho gani hiyo? Financial hakuna, pesa hakuna, safari imekuwa ngumu, lakini kuna swali unauliza na moyo wako, na nifanye nini nipate kuokoka? Kuna mtu anauliza nifanye nini nipate kuona Yesu, nipate kuona maisha yangu ya kesho. Gereza hii ambayo mimi nimeingia, ni lini nitatoka mimi mwenyewe? Basi kama kuna mtu kama huyo, kuna watu wamekukilisha ukakili ya kwamba nitakula chakula hiki usiku, ukapata kwa ndoto hizo mbaya, wakikuelezea habari zingine, hao ni habari za kuzimu. Mwamini Yesu huyu tu, na wewe na nyumba yako, na wewe na jamii yako, basi Yesu ataenda kuwafungua leo. Maisha yenu haitabaki vile iko. Mimi nataka kusikia watu ambao wanaomba, watu ambao wamechokeshwa na kukaa katika hii jela, kwani hii jela imefunga watu wengi sana, na watu wa kutoka wanasikianga sauti ya Mungu kumwambia Bwana, mimi ni mmoja wa wale wanatoka katika gereza hii. Gereza ambao huko inatatiza maisha yako. Nani aliongea kuhusiana na wewe? Nani aliongea? Nani aliongea? Nani aliongea kuhusiana na wewe? Kasema mchanga huu usiwahi kukupatia nafaka. Utajiri unatoka hapa, lakini umekataliwa kila mahali. Mwamini Bwana. Inua mikono yako, wale tuko nyuma tusimame. Usiende na tatizo yako katika nyumba yako, maana there is power in the house of the Lord. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Gereza.
Muone Yesu, muone akiingia katika gereza akikuongelesha, nami nitakugusa na mkono wangu, na laini za wachawi na waganga na minyororo ya kila aina itaachilia maisha yako. Yesu leo akakusaidie, Yesu leo akasimame na wewe. Ni sawa umesimama kwa madhabahu mara mingi, lakini nimekuja na ujumbe na upako mpya kwamba milango ambayo imefungwa lazima ikafunguke. Minyororo ambayo ilikufunga lazima leo ikaachilie maisha yako, maana ni masaa ya ukombozi, ni masaa ya ukombozi. Umekuwa na ndoto zile mbaya, basi usikae hapo, mwambie Yesu, na mimi nataka nitoke kwa hizi ndoto, maana kila laini zote ni njela, laini zote mbaya ni njela, na yeye Yesu atakuja kuokolea maisha yako, na nguvu za Mungu zitashuka mahali umesimama, mahali tu umesimama, uwezo wake Jehova utashuka, basi utafunguliwa, kurasa mpya utawekwa kwa maisha yako.
Milele, milele yote milele, nitakuabudu
Inua mikono yako juu, mwambie sasa, Bwana, mimi nimekuja na nifungue sasa.
milele, milele yote milele, nitakuabudu.
Thank you, Jesus. Naombea hao watoto wako. Yesu Kristo, ukatende jambo jipya kwa maisha yao Jehova Shama, ukatende sawa na maisha. Bwana, kuna watu wamekulilia sana, na katika miguu yao Yesu Kristo kuna vifungo ambao walifungwa, roho ya kuzimu, maroho ambayo imewakandamiza. Bwana wa mabwana, maroho yale yalikataa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wacha leo Jehova minyororo hii ikavunjike, wacha leo minyororo hii ikavunjike kupitia kwa miguu yao. Uchawi wa kila aina, uchawi wa kila aina, minyororo ya kila aina ianze kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Laini za wachawi, laini za wachawi zianze kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikashuke tu juu yenu, neema ya Bwana ikashuke juu yenu. Inua mikono yako juu. Bwana anaenda kuwatembelea kwa njia ambayo ya kawaida sana. Mikono yako ukiwa umeinua juu, basi neema ikashuke maisha yako. Yesu Kristo anatangaza kufunguliwa kwa huyu mama, laini za wachawi zote Yesu Kristo, wacha zikaweze kuanguka chini. Minyororo ambayo imemfunga nimeshika mateka, nimeshika mateka laini. Oh my God and my Father, nafunga kila laini zote za wachawi na waganga, sikaachilie, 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 sikaachilie maisha yako. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Shama. Neema ya Bwana ikashuke juu yako sasa, neema ya Bwana ikashuke juu yako. Minyororo hiyo naona ikianguka chini, hiyo minyororo na ikamata kwa jina la Yesu. Minyororo ya kuzimu, minyororo ya kuzimu, minyororo ya kuzimu ambayo imefunga njia zako, wale walitaja maneno kuhusiana na maisha yako, basi Bwana na yeye amesimama na wewe. Yesu amesimama na wewe. Naona minyororo inaondoka. Yes, Lord Jesus. Yes, dear Lord Jesus. Neema ikashuke kwako. Navunja madhabahu yote ya giza, navunja laini za wachawi, na kila mitego, kila mitego iachilie maisha yako, kila mitego iachilie maisha yako. Oh my God and my Father, naomba ukashuke mahali hapa Yesu, naomba ukashuke mahali hapa Yesu.
Uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, minyororo iachilie in Jesus mighty name. Jina la Yesu, jina la Yesu, naliita jina la Yesu mara saba. Basi hiyo jina itavunja kila minyororo, itavunja kila minyororo, minyororo ya kuzimu, minyororo ya kuzimu inaenda kuvunjika. Na mara ya kwanza, mara ya kwanza minyororo ishuke chini. Mara ya pili, mara ya pili minyororo ishuke chini. Mara ya tatu, mara ya tatu minyororo ikaachilia maisha yako. Mara ya nne minyororo hiyo, hiyo minyororo hiyo. Mara ya tano, toka kwa hiyo gereza, toka kwa hiyo gereza. Mara ya sita nasema toka kwa gereza hiyo. Mara ya saba nasema ukombozi umeingia kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ya Bwana inashuka, hiyo neema inashuka, hiyo neema inashuka. Nimeshika wakuu wa giza, nimeshika wakuu wa giza. Oh my God and my Father, laini za wachawi walioshika pesa yako. Oh my God and my Father, oh my God and my Father, nasema waachilie, nasema waachilie mikono yako, waachilie mikono yako, waachilie mikono yako, maana Bwana amefungua laini zako. In Jesus mighty name, my God and my Father. Umekuwa mwaminifu sana na neema inayotosha Jehova Shama, minyororo ya kila aina Yesu Kristo ikaachilia huyu mama, maana Bwana akiangalia kwa maisha yake anaona kuna minyororo inamsumbua. Bwana anaitisha moto kutoka juu mbinguni, naitisha moto kutoka juu mbinguni, minyororo ya shetani iachilie maisha yako, kila minyororo yote, kila magonjwa, kila laini za wachawi, kila kifungo kiachilie maisha yako in the mighty name of Jesus. Neema ya Bwana ikashuke kupitia kwa miguu yako na kwa mikono yako. Natangaza neema, natangaza uwepo, natangaza moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakutetea sasa hivi, Bwana akashughulike na maisha yako. Uponyaji unashuka, kifungo kinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hii neema, hii neema inashuka, hii neema inashuka kwako, hii neema inashuka. Magonjwa yanakauka, magonjwa yanakauka, magonjwa yanakauka kwa jina la Yesu. Financial support zile zilichukuliwa, nasema kuanzia leo Bwana anarejesha, Bwana anarejesha kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kiachilie maisha yako in Jesus mighty name. Thank you Jesus, thank you Lord. Wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine anayeweza fananishwa na wewe. Laini za wachawi na waganga waliokamata msichana huyu, Yesu Kristo, ninaamulisha mapepo ya kila aina yatoweke na yaende, yaanze kutoweka na kwenda. Kila kifungo kiachilie maisha yake. Bwana wa mabwana husika, Bwana wa mabwana husika, husika kwa maisha yake, husika kwa maisha yake, husika kwa maisha yake. Nimekamata roho mbaya, nimekamata kila mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Kila laini za wachawi, kila laini za wachawi, iachilie, iachilie, iachilie maisha yako, iachilie miguu yako, iachilie miguu yako, iachilie uchawi wa kutoka nyumbani, uchawi wa hapa Nairobi. Bwana wa mabwana ashughulikie maisha yako. Dakika kama hii ya sasa hivi, ukombozi unashuka kwako, ukombozi unashuka kwako, ukombozi unashuka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Neema hiyo inashuka. Bwana anafungua maisha yako, Bwana anafungua maisha yako. Laini zote za wachawi waliokamata laini zako, usiwahi pata pesa, usiwahi pata pesa kwa jina la Yesu Kristo. Natoa kila laini zote za jela. Yesu asimame na wewe, Yesu asimame na wewe. My God and my Father, neema ikashuka kwako, neema ikashuka kwako, ukombozi, ukombozi wa hali ya juu, ukombozi wa hali ya juu natangaza hapa kwa huyu msichana Jehova, mkomboe sasa hivi Jehova. Kuna mambo kadha wa kadha ambao anatarajia, wacha Bwana minyororo yote ikaanguke chini, minyororo ya kila aina ikaanguke chini. Bwana mtetee, Bwana mtetee, Bwana anamfungua kwa Miguu yake, nafungua akili zake, nafungua hata mikono. Yesu Kristo msaidie minyororo yote, Bwana wa mabwana, na gereza ya kila aina, Bwana wa mabwana akaachiliwe na ukamweke huru. Nimetangaza habari njema kwa maisha yako. In Jesus mighty name. Oh my Lord Jesus.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Father, I thank you. Wewe ni Mungu mwaminifu, Jehova Shammah. Msichana huyu ukasimame na yeye na ukamtetee Jehova. Mipango yote ya shetani ambayo imepangwa kuhusiana na maisha yake, misingi ambayo imesimamishwa, wacha Bwana wa mabwana ukaiweke chini, misingi na wachawi na watesi wake. Bwana wa mabwana, ninamfungua leo kutoka kichwa mpaka miguuni, ukamtetee, ukamwokoe yeye na jamii ya kwao. Yesu Kristo naweza, Yesu Kristo naweza. Msaidie huyu, msaidie huyu, maana neema yako ikishuka ni ya kufungua milango na madirisha. Wacha Bwana ukamtoe katika kila gereza. Bwana, tutakuwa tukikushukuru Bwana atakapokuwa akitoka katika ile gereza, msaidie pamoja na maisha yake. Father, I thank you. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Kwa ajili ya huyu msichana Jehova Shammah, naomba Bwana ukamtembelee, naomba Bwana ukamtembelee, ukakumbuke hata kazi yake Jehova, ukakumbuke hatua zake Jehova, minyororo yote ya shetani, magonjwa, kesi mbaya, Bwana wa mabwana, basi leo Yesu, wacha ukamweke huru sasa, kutoka kwa miguu yake na kwa mikono yake, ukamsaidie Yesu Kristo, ukamfungue na kumtoa katika gereza. Bwana, tutakuwa tukikushukuru, msaidie, enda pamoja na yeye Jehova Shammah. Inua mikono yako ukiwa mahali ulipo, unaweza ukasimama. Bwana anaenda kukusaidia. Taka tukaombe naye Bwana anaenda kukutendea, anaenda kutenda jambo jipya.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Yeye
Ndiye uchunguza moyo wa mwanadamu. Nataka kuomba na mtu ambaye yeye amekuwa kwa ndoto mbaya kila wakati. Hakuna siku utalala ukose kuona hizo vitu unaonanga. Unaweza ukasonga hapa mbele ukapewe upako mpya. Yesu atakusaidia. Hizi ndoto unaonanga, hizi vitu wanaletanga kwako, unakili usiku, unasikia ukiongea na watu usiku, unaona unakili na watu. Hizo ndizo vitu ambazo zinafunga watu. Ndoto mbaya ingine uliota usiku inakushinda, kazi za shetani. Na mtu mwingine ana kazi na yeye asimame pale. Unahitaji kazi na wewe simama hapa. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wangu. Wewe hauna kazi nzuri, simama hapa tu. Unastahili kuabudiwa,
Wamesonga mbele, wengine hawana kazi. Bwana wa mabwana, wanaweza wakafanya kazi nzuri katika madhabahu yako unapokuwa ukiwapatia kazi Jehova. Na hivyo Bwana, nimefungua njia, Mungu ishie milele. Kule wanakokwenda, Mungu ishie milele. Wacha Bwana wa mabwana wakapatane na miujiza yao, wacha wakapate kazi zao Jehova, wacha wakapate milango imefunguka. Paulo na Sila walipokuwa wakiomba Jehova Shama, milango ya gereza ilifunguka, milango ya gereza ilifunguka. Na kwa jina la Yesu Kristo, milango ambayo Bwana imefungika, milango ambayo shetani amefunga, wacha sasa hivi Jehova Shama ikafunguka kwa maisha yao. Kila milango ambayo imefungwa, Yesu Kristo songa mbele ukawafungulie milango kama vile Yesu Kristo Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, milango Bwana ambayo ilikuwa imefungika, Yesu Kristo ukaifungua. Ninaomba sasa hawa Bwana wataenda kutoka katika madhabahu, lakini watapata milango ambayo imefunguka, watakutana na watu wazuri. Bwana, waunganishe na neema yao, waunganishe na kazi yao, waunganishe na hiyo milango ambayo imefunguliwa. Ni kwa maana Bwana milango imefunguka, na umesema ya kwamba milango imefunguka, wakiamukia kwenda Bwana mabwana, mahali popote watakapokwenda wakapata milango ikiwa wazi. Ndoto za usiku, ndoto mbaya, Yesu Kristo nazikemea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye juu mbinguni, ukawasaidia hawa wote wamesimama hapa Bwana wa mabwana, waletee ndoto za mbinguni Jehova, waletee ndoto za mbinguni. Mipango ya shetani Jehova, wamekiri wakiwa kuzimu, wameona wakiwa kuzimu, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana wafungue, Bwana fungua maisha yao, Bwana wafungue kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Minyororo yote ya ndoto mbaya ikaachilie maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru maana unaweza. Wasaidie watumishi wako wale wako na mahitaji mahala hapa, ukawainue na ukawatetee wote, na waweka katika upako wako kule wanakokwenda wakakuone, na ni kwa jina lako Yesu twaomba tukiamini, amen.